Naitwa Apostle Johannes John, Love Life Coach, na leo tunaenda kuangalia juu ya swala linasema hivi kwamba mbinu kuu nne za kusahau ex wako aliyekuacha kwa maumivu makali sana, aliyekuacha vibaya bila kuumia. Maisha yako hapa duniani lazima ujifunze mbinu za kuweza kufurahi, kuenjoy hata kama mtu ameondoka kwenye maisha yako. Nataka nikufundishe kitu cha kwanza ambacho nakushauri kifanye. Cha kwanza, hakikisha unatoweka kabisa, alafu unatowesha kila hisia, kila mawazo, kila fikra na chochote kinachohusu ex wako. Ni mambo gani? Muda mwingine tafuta muda wa peke yako, toka ni sehemu, disappear, potea kidogo, kuwa na muda wa peke yako wa kutulia, kuwaza mambo ya msingi kwenye maisha yako. Kitu cha pili, hakikisha endelea kushughulikia kitu kilicho bora. Ni jambo gani kwenye maisha yako ambalo lazima uendelee kulishughulikia? Kuna uzalishaji gani lazima uendelee kuzalisha? Unapoachana mpenzi wako, usije ukaruhusu wewe kuacha kufanya jambo la maana kwenye maisha eti kisa mapenzi. Hapana, ameshaondoka. Hata ukizidi kumshikilia hato add value, bali ataleta disadvantage. Anza kuwa strong, anza kuwa imara, anza kutokubali hata siku moja kuzidi kuteswa na fikra zake kwenye maisha yako. Lakini kitu cha tatu, linda hisia zako na zifanye zizalishe. Kuna kitu gani unaweza uandike juu ya maumivu ya mapenzi? Kuna kitu gani unafikiria kwenye kichwa chako muda huu baada ya kuachana? Tafuta karatasi, tafuta kalamu, anza kuandika kila hisia, kila chochote kinachokuja kwenye akili yako, wewe andika. Unaweza ushangae wewe ni mwanamume mwandishi vitabu mkubwa sana. Una uwezo wa kutumia hiyo kama fursa ya kuzalisha kitu kwenye maisha. Usikubali kila hali ya matatizo inayotokea kwenye maisha yako iondoke bila kutengeneza faida. Lazima jitahidi faida ionekane baada ya tukio la maumivu kwenye maisha yako, hapo hautaumia. Lakini cha tatu, weka malengo binafsi na yalazimishe. Najua kwenye maisha yako unapokuwa umeachana na mtu kuna maumivu makali sana unaachiwa. Unachotakiwa ni kufuta kila kitu na kuanza upya. Ni kama ukurasa mpya unauanza ambao unahitaji hadithi mpya, unahitaji malengo mapya. Ni kweli mlikuwa na plani nzuri, mmepromisiana kuoana, kufikia mbali, kujenga mambo makubwa, kuzaa watoto fulani, lakini hayo yote yameshafika mwisho. It's better now to start afresh for your life to be fresh. Usiache kufurahi.